Habari za muda huu mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu unaendelea vizuri kabisa na Mwenyezi Mungu akuongoze kwenye changamoto mbalimbali ambazo unazipitia na akufanyie wepesi na upate majawabu ya yale ambayo unakabiliana nayo. So leo tutakwenda kuangalia ni kwa nini mtu anakata tamaa kwenye mambo mbalimbali. Cha kwanza tutazame kukata tamaa kwenye ni nini. Kukata tamaa ni kushindwa kuendelea kufanya jambo fulani, kushindwa kulifikia jambo fulani. Mfano kushindwa kuendelea kuishi. Mtu anashindwa kabisa kuendelea kuishi, anaona yeye hawezi kuendelea kuishi kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zinamkuta. Lakini pia kushindwa kuendelea kupata huduma ya matibabu kwa sababu huenda ya hali yake imefika to the extent. Lakini pia kushindwa kupambana na uchumi kwa maana kwamba labda ametafuta ajira kwa muda mrefu na amekosa, kwa hiyo inaweza kapelekea vitu kama hivyo. Kwa hiyo tafsiri ya kukata tamaa ni kushindwa kuendelea na safari ya upambanaji dhidi ya maisha yako kwa ujumla. So tuangalie sababu kwa nini watu wengi wanakata tamaa. Tuangalie sababu chache ambazo huenda hizi zikawa ni miongoni mwa kitu ambacho kinapelekea mtu akapata changamoto ya kushindwa kuendelea na maisha. Namba moja, magonjwa ya kudumu. Watu wengi wenye magonjwa ya kudumu wanakadiriwa kuwa na hali ya kukata tamaa na kuhisi hofu na wasiwasi, huenda jambo fulani linaweza likatokea au kushindwa kuendelea. Kwa mara ya kwanza mtu anapoambiwa kwamba una ugonjwa fulani, mathalan tuchukulie magonjwa kama vile maambukizi ya virusi vya ukimwi, ugonjwa kama vile pressure, ugonjwa kama vile kisukari, ugonjwa kama vile wa moyo. So mtu anapokuwa anaambiwa kwa mara ya kwanza kwamba una ugonjwa fulani, na kadri anapoambiwa kwamba unatakiwa utumie dawa maisha yako yote, uhudhurie kliniki, ufuate maelekezo na nini, sometimes inapelekea mtu kukata tamaa. Lakini namba mbili ni changamoto ya ukosefu wa ajira, umaskini. Hiyo nayo inaweza kapelekea mtu kukata tamaa, kujiona kwamba hana thamani, hawezi kufanya chochote, na hivyo inapelekea pia kushuka moyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufahamu vitu kama hivi. Lakini namba tatu, matukio ya kujeruhi kama vile kubakwa au kudhalilishwa au wakati mwingine kupigwa kwa namna moja au nyingine. So hivyo vitu vyote vinaweza vikapelekea mtu kukata tamaa ya kuendelea kuishi au kupambana dhidi ya jambo fulani. Lakini jambo lingine ambalo linaweza kupelekea mtu kukata tamaa ni kuhisi kushindwa kuwa na ujuzi wa kitu fulani. Sometimes watu wengi husema mimi siwezi kufanya kitu hiki kwa sababu naona sina ujuzi wa kufanya jambo hili A B C D E, na hiyo pia inapelekea mtu kupata changamoto ya kukata tamaa. Lakini jambo lingine ambalo linaweza kupelekea mtu kumfanya akakata tamaa ni kuwa attacked na marafiki au ndugu, kuzomewa wakati mwingine, mimi bwana siwezi kuendelea kwa sababu ndugu amenishusha, wameniona mimi kwamba siwezi kuendelea na nini. So sometimes inaweza kupelekea mtu kukata tamaa. Lakini jambo la mwisho ni mahusiano. Watu wengine wanakunywa sumu, wanajidhuru, wanasema mimi siwezi kuishi bila fulani. So sometimes mahusiano ya kimapenzi yanaweza kupelekea mtu kukata tamaa. Kwa hiyo hizo ni sababu chache ambazo zinaweza zikapelekea mtu kukata tamaa kwa uchache wake, na hivyo vinaweza kupelekea kwa namna moja au nyingine mtu kujiona kwamba yeye hana thamani. Lakini nyingine ambayo huenda nilisahau ni matumizi ya madawa ya kulevya kama vile uvutaji wa bangi, unywaji wa pombe, matumizi ya sigara. Huenda kwa awali alifanya kwa starehe, lakini kadri muda unavyozidi kwenda, basi ile hali inamuumiza na kumuona na kujiona kwamba hawezi tena kuendelea, hawezi kuacha, na hivyo kupelekea kukata tamaa. Tuangalie dalili za mtu ambaye amekata tamaa. Basi tuangalie video inayofuata, tafadhali usitoke. Sasa tuangalie dalili za kuonyesha kwamba huyu mtu amekata tamaa. Karibu sana. Dalili ya kwanza ni kuonyesha mtu amekata tamaa na mustakabali mzima, kwamba anaona mimi siwezi kuendelea, nimeshashindwa na nini na nini. Kwa hiyo inaweza kapelekea kuonyesha kwamba hii dalili inaonyesha mtu kabisa amekata tamaa. Dalili ya pili ni kutamani kujidhuru kama vile kujiua, kunywa sumu, kujinyonga. Hiyo inapelekea mtu kuonyesha kwamba huyu mtu amekata tamaa. Lakini dalili nyingine ambayo inaonyesha kwamba huyu mtu amekata tamaa ni kuwa na wasiwasi unaopitiliza, hofu juu ya huenda kitu fulani kikatokea kibaya juu yangu. Mtu huyu mara nyingi huonekana amekata tamaa.
Na dalili ya tatu ni kuwa na msongo wa mawazo uliopitiliza, lakini msongo wa mawazo ambao wakati mwingine unakosa majibu kabisa. Hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba mtu huyu amekata tamaa. Lakini dalili nyingine ni kujitenga. Mtu anajitenga peke yake, hahitaji kuwa kuchangamana na marafiki, kuonana na watu wengine, labda ndugu na nini. Sometimes inaweza kupelekea kwamba kuonyesha kwamba mtu huyu amekata tamaa. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa dalili chache kabisa ambazo zinaonyesha mtu akiwa amekata tamaa. Kwa hiyo tuangalie namna gani mtu anaweza akakabiliana na hiyo hali ya kukata tamaa. Tuangalie video inayofuata. Tuangalie njia ambazo mtu anaweza akazitumia kwa ajili ya kukabiliana na changamoto ya kukata tamaa. Namba moja, pitia malengo yako upya. Wakati mwingine unaweza ukawa umepanga malengo ya mwaka mzima au ya kota au ya half quarter, lakini mwisho wa siku hayo malengo uliyoyapanga yanaweza yakawa hayajafikiwa. Huenda wakati mwingine ndio sababu ya wewe kupelekea kukata tamaa. So pitia malengo yako upya, alafu anza kutengeneza njia nyepesi ambayo itakufanya ukafikia malengo yako. Hiyo namba moja. Namba mbili, kama ni changamoto labda ya ugonjwa, pata ushauri wa kitaalamu, kama ni kwa daktari au kwa mtu wa finance, wa masuala ya kifedha, au kwa mtu wa utaalamu fulani anaweza akakusaidia. Lakini namba tatu, pata ushauri wa watu wa saikolojia. Watu wa saikolojia wanaweza kukusaidia zaidi kuweza kupata huduma ya kisaikolojia na ukaweza kurejea kwenye hali yako ya motivated na ukawa vizuri kwenda kufanya mambo yako mazuri zaidi na ukaondokana na hali ya kukata tamaa. Lakini namba nne, kumbuka mafanikio yako ya zamani. Kumbuka mafanikio yako ya zamani ambayo yalikufanya yamekunyanyua kutoka ulikotoka mpaka hapo ulipo. Wakati mwingine yanaweza kukufanya ukawa na nguvu ya kunyanyuka tena na kupambana zaidi. Lakini namba tano, hakikisha unafanya mazoezi. Mazoezi ni kitu muhimu sana, inafanya akili pia kuchangamka na kufanya kurejea katika hali yake ya kuchakata jambo kwa haraka zaidi. Kwa hiyo inaweza kapelekea mtu akaweza kurejea kwenye hali yake nzuri zaidi. Na cha mwisho kabisa, jifunze kujisamehe. Hiyo itakufanya usiweze kukata tamaa mara kwa mara. Unapokuwa unakosea, jifunze kujisamehe na ufahamu kwamba kukosea au kupata changamoto fulani pia ni sehemu ya maisha, na hii itakufanya uwe imara zaidi. Je, umependa? Basi like na share video zetu kwa mwongozo zaidi. Asante na kwaheri.